Mbali na hayo, baadhi ya viongozi wa makanisa katika kaunti ya Bungoma wamelilaumu shirika la fedha duniani IMF kwa kile wanachodai kuwa shirika hilo mara nyingi hutoa mikopo yake kwa serikali ya Kenya bila kufuatilia na kusimamia uwajibikaji ili kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatumika ipasavyo. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na maelezo zaidi.
Wa hivi punde kutoa kauli yake ni askofu wa kanisa la Jesus is Good Shepherd Moses Lutomia. Amedai kuwa kiasi kikubwa cha mikopo hiyo inayopeanwa kwa serikali ya Kenya mara nyingi hutumika hovyo na baadhi ya maafisa wa serikali, huku akidai kwamba masharti magumu ya IMF yalilazimisha serikali ya Kenya kuongeza kodi na hivyo kupelekea maandamano ya Juni mwaka wa 2024. Aidha, amelitaka shirika hilo kuwajibika vilivyo linapotoa mikopo kwa serikali ili kuwepo utumizi bora wa fedha hizo kwa minajili ya kukuza uchumi wa taifa.
Maoni yangu kibinafsi kuhusu shirika la IMF, kuhusu mikopo ambayo taifa la Kenya linakopa. Nataka niseme kwamba unapopeana hela, mjaribu kuweka mikakati ya kufuatilia ile hela zinafanya nini. Na pia kwa Wakenya wenzetu, viongozi ambao wamepewa mamlaka. Kisoma kitabu cha Danieli 1:8, Danieli alikataa kujishibisha kwa vitu visivyo halali. Wakenya tafadhali, umepewa uwezo, umepewa hizo hela, si uzitumie kwa kitu ambacho kinatakikana. Mjitokeze, mkae kwa meza, mweke masharti yenu, tuponye taifa letu, tusichome taifa la Kenya. Ni letu sisi wote.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.